See that the industry in Tanzania is growing and is getting better and better in the film industry.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa ZIFF Bwana Fabrizio Colombo amesema kuwa katika kusherehekea miaka 20 ya tamasha la ZIFF kutafunguliwa na filamu ya Kitanzania kutokana na kuwa na ubora, baada ya hapo awali tamasha hilo kufunguliwa na filamu kutoka Hollywood na South Africa.
That's why even this year we received more than 600 films for the submission, and 600 films from at least 70 countries in the world, so it's internationally renowned. But at the end, we have to cut down the selection, even if it's, we try to make it short, short, but at the end we selected 132 films.
Kwa upande wake, meneja wa tamasha hilo Daniel Nyalusi amesema kuwa Watanzania wanapaswa kujivunia ubora wa filamu za nyumbani ili kuweza kukuza soko la filamu hapa nchini.
Cha muhimu na ambacho tunajivunia sana wakati huu ni kwamba tumekuwa na filamu nzuri kutoka nyumbani ambazo zina compete vizuri, na tunaamini kutokana na categories ambazo tutakuwa nazo za award mwaka huu, ambazo tutakuwa na international kwa ajili ya zile filamu za kimataifa, tutakuwa na filamu za Kiafrika ambazo zitacompete pia peke zake, tutakuwa na filamu ambazo zinatoka kutoka katika nchi za jahazi.
Nyalusi ameongeza kuwa nafasi ya kushiriki kukuza soko la filamu la Afrika Mashariki itawasaidia wasanii chipukizi wa hapa nchini kukutana na wasanii wengine kutoka nje kwa ajili ya kuongeza ujuzi juu ya uandaji wa filamu zenye ubora.
Nafasi hii pia itawasaidia watu wa tasnia ya filamu nchini kuweza kukutana na expert wengine kutoka nje na East Africa kwa ajili ya kujifunza vitu vingi. Maana yake tutakuwa na majadiliano ya wataalamu ambao tutakuwa tunazungumzia kuanzia teknolojia, kamera mpaka namna ya uuzaji wa filamu.
Tamasha la ZIFF mwaka huu ni la 20 tokea kuanzishwa kwake na hufanyika kila mwaka katika viunga vya Ngome Kongwe Unguja, ambapo limekuwa likiwakutanisha watu mbalimbali wakijumuika pamoja kushuhudia filamu pamoja na muziki kutoka kwa vikundi vya bendi mbalimbali za ndani na za nje ya nchi. Nikiripoti michezo na burudani, Mohamed Sukuzi, ZBC, Dar es Salaam.